Mwaka huu 2015 ilikubalika kwamba ni vema sasa nchi zikatoa tamko au zikacommit kuhakikisha kwamba zinahakikisha zinatekeleza mpango huu wa kuongoa ardhi na kuongoa misitu. Na kwa nini iliamuliwa hivyo? Ukiangalia misitu mingi ilikuwa mingine imeteketea, mingine imepotea, na kwa sababu nyingi tu, zingine ikiwemo kuchoma misitu na miti moto, uharibifu wa mbao, wengine masuala ya magendo na kadhalika na kadhalika, masuala ya matumizi ya mkaa na mengine mengi. Kwa hiyo ikakubalika ni vema sasa uwekwe lengo kwamba ikifika mwaka 2030 basi nchi zetu za Umoja wa Afrika wanachama wahakikishe wameongoa misitu na ardhi kwa takriban kidadi isiyopungua hekta milioni 100. Lakini mpaka sasa tayari nchi wanachama, maana nilisema ziko 55, lakini waliokubali kuweka tamko au ahadi au pledge ni nchi 34 kati ya nchi 55 za Afrika. Kwa katika lengo hilo la idadi isiyopungua kupanda miti au kuongoa hekta milioni 100, walau kwa sasa zimeshaahidiwa hekta milioni 129.5. Na katika hilo sasa Tanzania bahati nzuri tuko sehemu kama wanachama au nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, na katika nchi hizo chache 34 ambazo tayari zimeshatoa tamko au ahadi yake, Tanzania pia na sisi hatujakaa nyuma. Kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake, Tanzania pia tumo, na tunafurahi kuona kwamba focal point wetu ambao ni wakala wetu wa misitu Tanzania TFS wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na mpaka sasa tulikuwa tumeahidi kupanda hekta milioni 5.2. Kama taifa tayari tumeshapanda hekta milioni 2.4 ambayo ni sawa na asilimia 46. Bado tunayo safari ndefu, lakini tunafurahi kuona kwamba hata katika ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 2025 iliweka pia malengo ya upandaji miti. Na mimi nafarijika kama nayesimamia sekta ya misitu, Mheshimiwa Rais mwenyewe ameishi kwa mifano. Mnaona ni kwa namna gani anataka misitu kweli iongolewe, miti kweli itunzwe, na utaona namna ambavyo yeye mwenyewe ameanzisha kampeni ya nishati safi ya kupikia. Kupitia kampeni hii yeye kama kinara wa Afrika, lakini na hatimaye duniani, mmeona katika mkutano ambao yeye mwenyewe alikuwa mwenyekiti Ufaransa akiwa na waziri mkuu wa Norway. Ni kazi kubwa ambayo ameifanya sana katika watu kuendelea kutoa ahadi duniani kuhakikisha kwamba wanalinda misitu yetu na kuhakikisha kwamba haitumiki vibaya kwa matumizi mengineyo, lakini kuona ni kwa namna gani kama nchi mbalimbali zinaweka afua, na sisi wenyewe Tanzania chini ya uongozi wake mmeona kupitia Wizara ya Nishati namna ambavyo imeweka afua mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wanaelekea sasa katika nishati safi ya kupikia. Kwa kwetu sisi kwenye sekta ya misitu, Wizara ya Maliasili na Utalii, tunaona pia hii ni moja ya mkakati mkubwa na afua kubwa ambayo itasaidia pia kuweza kupunguza uondokaji au kuteketea kwa uoto wa asili pamoja na miti na misitu yetu.
Hapa Tanzania tumechukua hatua hiyo kwa kuangalia maeneo ya ardhi za vijiji ambayo hayakuwa yamehifadhiwa, tukayahifadhi, na maeneo ya misitu ambayo yalikuwa na hadhi ya chini tukayapandisha hadhi kuwa misitu ya mazingira asilia kwa ajili ya kuongeza ulinzi. Lakini maeneo yaliyokuwa yameharibika kabisa tukapanda miti, mingine ikapandwa kwa ajili ya kuhifadhi na mingine kwa ajili ya kibiashara, ili kupunguza utegemezi wa rasilimali za misitu kutoka misitu ya asili ipatikane katika misitu ya kupanda ambayo inapatikana kwa njia ambayo ni endelevu. Lakini tunafanya uratibu usimamizi kwa kuboresha mifumo ya usimamizi wa rasilimali zetu, na ambazo pia nchi nyingine nyingi zinafanya. Na juzi tumekuwa na mafunzo hapa ambao wamejifunza namna tunavyofanya. Sisi kwa mfano tumebadilisha mfumo wa usimamizi wa rasilimali zetu kutoka mfumo wa usimamizi wa kiraia kwenda mfumo wa kijeshi, ili kuwa na timu ya watu ambao wanasema wana commitment au wana ile nia ya dhati, wenye nidhamu na ari ya kufanya kazi hiyo kwa weledi zaidi na kufikia malengo ya serikali.